Tukisema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema katika maisha yetu. Weka shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Auchezee Mungu wa mwanzilishi. Wapendwa, Mungu yu mwema. Nasema Mungu yu mwema. Naimba Mungu yu mwema. Yu mwema. Naimba Mungu yu mwema. Yesu amenisamehe.
Kweli amenisamehe Bwana. Imba Mungu yu mwema, yu mwema. Kweli Mungu yu mwema, yu mwema. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Kweli Mungu yu mwema, yu mwema. Kweli mimi amenisamehe. Oh. Kweli amenisamehe Baba. Kweli haleluya, haleluya kwa Yesu. Kweli haleluya, haleluya. Oh, imba haleluya kwa Bwana. Kweli imba haleluya leo. Kuna ushindi kwa Mungu wa mwanzilishi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Imba haleluya leo. Kuna ushindi kwake Mungu. Kweli imba haleluya Bwana. Kuna baraka. Oh, imba haleluya leo kwa Yesu. Shangilia haleluya kwa Bwana. Chezea Yesu, cheza. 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 Imbia Yesu, imba. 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 Rukia Yesu, ruka. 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 Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Nashukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda, tumesafiri salama,
for protecting us. We've traveled safely.
na hata walio nyuma tunaamini Mungu wetu yuko pamoja nao,
And for those traveling, we believe our God is still together with them.
watafika salama.
They'll arrive safely.
Amen.
Amen.
Mungu wetu wa mwanzilishi,
Our God of the founder,
rehema zake zilitufunika Christmas, tena zimetufunika muda huu wote tukiwa mbalimbali,
his mercies covered us during the December crusade. Again, it has covered us all this time while we are far.
mpaka tena ametufunika tumekuja pamoja.
Again, it has covered us, we have come together.
Tunasafiri hivyo,
We are traveling that way.
dau linaenda,
The canoe is moving that way.
meli iling'oa nanga inaenda mbele.
And the ship is moving that way.
Wahubiri, Mungu awabariki sana
Preachers, may God bless you so much
kwa kuchunga kondoo za Mungu,
for shepherding the sheep of God.
hata wamepata amani ya kukusanyika pamoja.
They've got a place to gather together.
Mungu wa baba yetu na mama yetu mwanzilishi awabariki sana sana sana.
May our God bless you so much.
Ni kazi kubwa, uache mji wako miezi mitatu hata sita uko nje.
It's so great work. You forsake your home for 3-6 months outside.
Kazi kubwa sana.
So great job.
Ndio washirika hawa wahubiri hawa
That's why for followers, these preachers,
ni wa kuangalia sana.
we really need to keep them good.
Wana mizigo mingi kusomesha watoto wao
They have a lot of burdens with them, schooling their children
na miji yao.
and their homes too.
Waliacha shughuli zote kwa ajili yenu ninyi, lengo mpate amani.
They forsook all their cares for your sake, at least to get the peace.
Ni ninyi muwaangalie
It's upon you to keep them.
watoto wao watasomaje, miji yao itajengwaje,
How will their children go to school? How will their homes be constructed?
mawazo yao wao iwe ni ndugu yule ataokokaje na ndugu yule ataokokaje na ndugu yule ataokokaje.
Their thoughts should be, how will this brother be saved and that brother to be saved?
Lakini miji yao ni ninyi muiangalie, na watoto wao watasomaje, je, ni ninyi muangalie.
It's upon you to keep their homes. And how their children will go to school, you consider that.
Sasa wao wakiwa na amani ndio wanapewa maneno ya kuwafaa, maneno ya kuwafaa kote waliko huko.
So once they have peace, they'll be given the words to benefit wherever they'll be.
Amen.
Amen.
Na nashukuru maana mko pamoja nao.
And I'm grateful because you are together with them.